Unda juhudi.
Kwa majina naitwa Bwana Fred Kimiti. Position yangu kwenye shughuli ya Edge, mimi ni mbeba maono, pia managing director wa shughuli nzima kwa Afrika. Mimi ni visionary wa Edge Fest Africa. Nitaenda moja kwa moja kwenye kujibu maswali kama yalivyoulizwa. Swali la kwanza lililoulizwa na ndugu yetu, ametokea redio gani? Ametokea redio ya Buja FM. Ni swali linahusisha wasanii waliohusika, tuliwaita wakaingia na baadaye tukawatoa mpaka na wengine wakaonesha kuto kushiriki. Siku zote kuna Kiswahili kinasema hivi, kwa sababu mimi ni Mswahili. Kiswahili kinasema kwamba kwenye msafara wa mamba kenge hawakosi kuwemo. Kwenye msafara wa mamba siku zote hapakosi kenge. Kwa hiyo yeye atakuwa ameeleza vizuri, nimeongea Kiswahili. Kwa Kiswahili ndo tunasema hivyo. Kwa hiyo naweza nikasema kiufupi ni kwamba wito huu, ili ni tamasha kubwa ambalo nadhani kwa Burundi wamelipokea kwa hari ndogo sana, sio kwa hari kubwa. Ndio maana tunatumia nguvu kuu kuhakikisha tunawafundisha wasanii wa Burundi na wadau wote wa mziki Burundi wajue kwamba na nyinyi mnaweza kufikia kiwango cha kuandaa matamasha makubwa kama Kenya, Uganda na Tanzania. Kwa hiyo msiogope kupokea kitu kikubwa. Kwa hiyo naomba waandishi wa habari, ndugu zangu na wasanii, kuanzia leo mtoe kwenye akili yenu kwamba kila kitu kikubwa kinachokuja Burundi ni kitu bandia au ni kitu sio sahihi. Ila Edge tumekuja na kitu ambacho ni sahihi na ni kitu kikubwa, kwa mara ya kwanza kitafanyika Burundi. Kwa sababu hamjazoea, ndio kwa maana mnakuwa na lakini lakini nyingi, ila mjue kupokea vitu vikubwa kuanzia leo kupitia Edge. Kwa hiyo mnaweza mkashangaa leo inazungumzwa Edge, lakini kesho mkaletewa tamasha lingine likubwa zaidi ya Edge. Lakini nawaombeni ndugu zangu wa Burundi, kuweni tayari kupokea, kwa sababu hata sisi Tanzania tulikuwa na tabia hizo hizo. Kinakuja kitu kikubwa, tunaenda kuongea nyuma ya nyumba, chooni. Hey, hii ni kweli au ni uongo? Kwa sababu tulikuwa hatujazoea, lakini tumezoea kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani jibu la ndugu yangu nitakuwa nimelijibu. Kilichosababisha baadhi ya wasanii kujitoa ni uzoefu wa kutokuzoea matamasha makubwa. Swali la pili ni amezungumzia kuhusu wasanii wakubwa kama akina Bahati Bukuku, akina David na wengineo ambao wamechanganywa na wasanii wadogo. Nilitaka nitoe tena mfano mwingine wa Kiswahili, sitaki niwachoshe, lakini wacha niende moja kwa moja kwenye kumjibu swali. Kabla ya kuileta Edge hapa Burundi, kuna kitu tulikiangalia nikiwepo Dar es Salaam. Lakini tulikuwa na uwezo wa kulifanya hili tamasha Dar es Salaam au Kenya au tukalifanya hata Kongo. Uwezo huo tunao. Lakini ni nini kimefanya tuilete Burundi? Lengo letu namba moja, tulitaka kuhakikisha mziki wa Burundi wa gospel unakuwa kwenye viwango vya hawa akina Bahati Bukuku, kwa sababu nyinyi mnaweza. Na naomba mjipigie makofi. Nikiwa Burundi, nikiwa Dar es Salaam niliona nyimbo za MTC Group. Nikiwa niko pale, niliziona kwenye TV channel za Tanzania. Wamefanya video bora zaidi hata ya hawa kina Bahati Bukuku na hawa kina Flora Mbasha na wengine. Video zao ni nzuri sana hata zaidi ya wao. Tukafuatilia wasanii wengi wa hapa Burundi ambao mimi niko kwenye hiyo department ya kufuatilia mziki wa gospel Afrika Mashariki. Wasanii wa Burundi muko vizuri na mnaimba vizuri mpaka wasanii wa Tanzania wanawaogopa. Kwa hiyo mjiamini kwa hilo. Na tuzo mtazipata nyingi kama mchanga wa bahari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo msiogope kwamba umewekwa kategori moja na Bahati Bukuku. Ukiangalia video za Bahati Bukuku na ukiangalia video za baadhi ya wadada wa Burundi ambazo nimeziona, ni level nyingine kabisa. Ni video zinaweza zikachezwa hata kwa ma MTV sehemu za juu sana. Lakini mnachokosa ni kupata platform ya kuwaonesha Tanzania na Kenya. Lakini jueni hii platform ya Edge ndio platform yenu, inabidi muikumbatie na itawafikisha mnapotaka kufika. Bwana Yesu asifiwe.
Swali lingine ndugu yangu wa Buja FM aliuliza ni kuhusu corona. Sisi ni watoto wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijawahi kuvaa barakoa tangu corona ianze. Nachofanya tu nikifika kwenye mlango wa mtu ananiambia nawa na nawa au nawa na sabuni na nawa, lakini sijawahi kuvaa barakoa tangu niingie hapa Burundi, na corona imenikuta hapa Burundi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania John Pombe Magufuli alisema corona ni ya shetani, tumkemee na tusimuongee hata makanisani, hata kwenye huduma zetu. Kwa hiyo shetani tusimuongee, tumkemee na tumkemee tukiwa
Kumenyekanisha.
kumenyekanisha abaririmbyi b'indirimbo z'Imana mu makungu ya East Africa na Central na Africa yose, kubera tufise platform zinini zikomeye kandi tujejwe tufise ubuhinga bukomeye mu byo kumenyekanisha indirimbo. Mumbabarire ikirundi ndiko ndiga, jewe ni Mtanzania Mswahili, ariko ndiko ndavuga kumenyekanisha indirimbo z'abaririmbyi b'u Burundi mu makungu biciye muri Edge. Abaririmbi bose abemeye kwifatanisha na twebwe bazobibona iminsi iza. Abaririmbi bose bemeye kwifatanisha na Edge Fest Africa bazoshika mu makungu menshi iyo twavuganye n'ibihugu bitandukanye kugira ngo tugende mu bihugu ibyo tugire Edge mu ibyo bihugu. Kihugu cha mbere twatanguye no Burundi, ikiza ni cha Tanzania, kikurikira ni cha Congo, Congo Brazza, Gabon, Zanzibar, Kenya, Uganda na zindi na zindi, na Zambia na Harare. Ibyo nibyo bihugu tufise abarepresenta abo tuzokorana nabo mu kumenyekanisha abaririmbi abifatanije na Edge. Winjiye muri Edge tufise byinshi tuzokora, ariko ukoze na Edge ariyo abaririmbi bariko barakenera kugenda mu Tanzania bagireyo matamasha,
Ibiteramo.
ibiteramo, ariko nta muntu n'umwe muri Tanzania ashobora kubatwara itari Edge. Imana ishimwe cyane. Ariyo n'abandi abaririmbi bashaka kugenda muri Congo DRC cyangwa Kinshasa, Lubumbashi n'ahandi bagire ibitaramo, uciye muri Edge tuzojana muri Congo bakubone. Imana ishimwe cyane. Mubike ibyo nibyo ibintu nashaka kuvuga abaririmbi bashobora kuronka bifatanije na Edge. Imana ibahe umugisha.
Ujya muri RTNB nawe ntiyatomokewe wo muri RTNB.
Anapata terme ya makuru. Hein? Hari uwundi, c'est la même chose. Il a posé la même question.
Swali lingine.
Nese mwingine kwa tukigeuza avant gukora reconnaissance y'ibyo tubona nabi.
Kwa hiyo nitarudi sasa kwa Kiswahili kwa sababu nilitaka kidogo hako kamakuru katakapopita RTNB waone.
Aha.
Ku gihugu cyangwa ku baririmbyi? Ku gihugu.
Ico bazokunguka abaririmbyi.
Kwa hiyo nani anaweza kuongea vizuri?
Anataka useme visibility ya nchi.
Niongee kwa Kiswahili?
Umviriza, anataka uzungumze kuhusu visibility ya nchi kwa Kirundi.
Gasimba tu
Uburundi buzomenyekana mu makungu ko ari bwiza gusa abantu
abaririmbyi ico
Okay.
bigenge.
bazogira.
Bandanye.
Tubandanye. Ikindi, Uburundi buzomenyekanishwa mu makungu yuko tufise umutekano n'ubumwe. Ico tushaka Afrika n'amakungu kumanya yuko Uburundi buri kumwe, baravuga hamwe, barakora hamwe. Ibyose bariko barakora ni kumenyekanisha Uburundi yuko ariho amahoro atunganyijwe
Ahari.
biciye muri Edge n'indirimbo z'Imana. Tuzozana abantu bashika 10,000 muri Eglise du Rocher. Abantu 10,000 baje kumwe no kugaruka muhira mu mahoro. Ico cyerekana yuko igihugu kiratekanye. Imana ibahezagire cyane.
DFTV. Tunda Juhudi.